Watu ni kama wanaona Harmonize anapotea.
Of course, comment zinaonyesha.
Sasa nataka nikanushe kauli yako.
Mm.
Harmonize hapotei. Kuondoka kwa Killy na Cheed sio kupotea kwa Harmonize.
Mm.
Lakini kwa hiki ambacho anakifanya saizi cha kuwaondoa wasanii ili asiwe na mzigo mkubwa, sasa huu ni uamuzi wa busara na ni uamuzi mzuri kwa Harmonize.
Mm. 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 No.
Anjella bila Konde Gang unamuona wapi?
Atakuwa ni msanii wa kawaida. Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, karibu sana. I go by the name JS, lakini leo nina ugeni, tunasema ugeni maalum kabisa. Ofisini kwangu nimetembelewa na CEO wa Mbengo TV. Of course nafikiri watu wengi wanaifahamu Mbengo TV, moja kati ya platform ambayo ni kubwa sana, ina subscribers milioni 1 na wanaendelea kuongezeka kila siku. So ukiingia YouTube wewe andika Mbengo TV. Sasa niko na CEO wake hapa.
Okay.
CEO wa Mbengo TV.
Yes.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Ofisi nzuri.
Mm.
Nikupongeze ndugu yangu, umepiga hatua kubwa sana.
Asante.
Ofisi nzuri inavutia.
Mm.
Ni hatua kubwa sana kwa kijana chini ya miaka 30 kufanya kitu kikubwa kama hiki.
Mm. Mm. Okay.
Nakupa pongezi kubwa.
Tukupongeze pia wewe ambaye umefikisha zaidi ya subscribers milioni 1 kwa Tanzania hapa. Platform ziko nyingi, lakini kwa kazi ambayo unaifanya wewe nzuri sana. Watazamaji bana, leo ambacho kimenifanya mimi nikutane na CEO wa Mbengo TV ni moja kati ya taarifa ambayo imekuwa kubwa sana.
Okay.
Bana, saizi watu wanasema kwamba kinachosababisha Harmonize awafukuze wasanii wake ni Kajala. So nikaona hili jambo bana, kwa sababu hawa watu ambao ni ma CEO wanatembeleana sana, wanafahamu hivi vitu, wanakutana pia na hawa wasanii na vitu kama hivyo.
Okay.
Nikataka tuzungumze hili swala, tuliweke mezani. Ndio maana nimekutafuta bwana.
Okay.
Yaani sijakutafuta hapa tuzungumzie safari yako ya maisha yako, sijui umepambanaje kufikisha subscribers milioni 1.
Okay.
Hapana.
Unataka tumzungumzie Makonde?
Nataka tumzungumzie huyu jamaa kwa sababu watu wanaona ni kama amepotea, ni kama jina lake linaharibika kwa sababu wasanii wanaondoka na wanamsema vibaya.
Okay.
Killy na Cheed walienda Basata. Sasa hivi pia tunasikia Anjella kaenda Basata.
Okay.
Tuanzie hapo. Kwanza kwa hizi takwimu ambazo zinaonekana kwa sasa, kwa upande wako wewe unachokiona kinampoteza Makonde au kinamjenga?
Kwanza nianze kwa kuikanusha kauli yako.
Mm.
Umesema watu ni kama wanaona Harmonize anapotea.
Of course, comment zinaonyesha.
Sasa nataka nikanushe kauli yako.
Mm.
Harmonize hapotei. Kuondoka kwa Killy na Cheed sio kupotea kwa Harmonize.
Mm. Okay.
Lakini pia kuondoka kwa Anjella, kama ataondoka Anjella,
Mm. Of course kaondoka.
haijawa official.
Ni official kwa sababu Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kathibitisha kama kuna mtu yoyote ambaye ana uwezo kuliko yeye, ana uwezo wa kumsaidia.
Okay.
Maana yake ni kwamba tayari sio msanii wa Konde Gang.
Okay, sawa.
Mm.
Tufanye ameondoka.
Mm.
Okay, kuondoka kwa Anjella pia Konde Gang.
Mm.
Hii haimaanishi kwamba Harmonize amefulia au Harmonize kuna kitu fulani anapungukiwa.
Mm, mm.
No. Harmonize alimsaini Anjella
Mm.
kwa kuibua kipaji chake.
Of course.
Hakuna mtu ambaye alikuwa akimfahamu Anjella.
Mm.
Anjella alikuwa anaimba cover, anarudia nyimbo za wasanii, anaimba cover.
Yeah.
Of course alikuwa anaimba vizuri, lakini alikuwa hafahamiki. Kwa hiyo mpaka leo tumemjua Anjella kupitia Harmonize. No.
Nakubaliana na wewe vizuri kabisa.
Okay.
Amefanya kazi kubwa sana kutoa kipaji cha Anjella.
Okay.
Ambacho nataka kudili nacho hapa zaidi ni ule mwanzo wa Harmonize wa kumsaini Ibra, kumsaini Anjella, Country Boy, Killy pamoja na Cheed. Alafu at the same time tunaona Killy, Cheed, Country Boy, Anjella wanaondoka kwenye record label.
Okay. Sawa. Mwanzo Harmonize alichukua wasanii wengi sana kuwaweka kwenye lebo yake ya Konde Gang.
Yeah. Mm.
Kitendo hicho cha Harmonize kuwa na Killy, Country Boy, Cheed, Anjella na Ibra, kwa namna fulani unaweza ukasema alikurupuka.
Mm. Okay.
Alikurupuka kwa sababu aliwasaini wasanii wengi ndani ya muda mfupi.
Mm.
Hakukuwa na ule muda wa kujipanga kusema sasa kwamba najipanga mwaka huu kwa ajili ya msanii huyu, najipanga mwaka tena mwingine kwa ajili ya msanii mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Yeye aliwabeba wasanii wengi akawasaini.
Mm.
Sasa Hapo tunaweza tukasema alikurupuka.
Mm.
Lakini kwa hiki ambacho anakifanya saizi cha kuwaondoa wasanii ili asiwe na mzigo mkubwa, sasa huu ni uamuzi wa busara na ni uamuzi mzuri kwa Harmonize.
Mm. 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 Naomba urudie hapo kwamba kitendo cha Harmonize kuanza kuwapunguza hawa wasanii ni uamuzi mzuri,
Yes. Yes. Yaani kitendo cha Harmonize kuwaondoa Killy na Cheed pamoja na Anjella na Country Boy alishaondoka ni kitendo kizuri, na Harmonize atapiga hatua kubwa sana kama akibaki yeye na Ibra pekee,
pamoja na Anjella na Country Boy alishaondoka. Mm. Mm. Kuliko kuwa na wasanii wengi.
kuliko kuwa na rundo la wasanii wengi ambao wanahitaji pesa kutoka kwa Harmonize, wakashuti video kali, gharama za maisha, alafu hao wasanii inakuwa ni ngumu kwa meneji wote kuwafanya watoboe sana.
Mm. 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 Ye mwenyewe anataka kutoboa na wasanii wanataka kutoboa.
Yes. Yes, yeye Harmonize anataka atoboe, kuna level ambazo anataka afike.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa akisema amshike Killy, amshike Cheed, amshike Anjella na Ibra juu, inakuwa ni ngumu.
Mm. Mm. Okay.
Kwa anajikuta yeye anashindwa kupiga hatua kubwa.
Mm. Okay.
Unaona? By the way, kwa sasa Harmonize amepiga hatua kubwa, lakini haiwezi kulingana na kama angekuwa peke yake.
Mm.
Huenda angekuwa amepiga hatua kubwa zaidi.
Kwa hiyo kama asingekuwa amesaini hao wasanii angekuwa mbali zaidi.
Yes, angekuwa mbali sana kwa sababu alipokuwa na wasanii wengi, sasa ukishakuwa na watu wengi unakuwa haujifikiri wewe tu.
Mm. Mm.
Unaona?
Unafikiria wote.
Yes, atajifikiria yeye, lakini pia wakati huo huo atamfikiria Ibra, atamfikiria Anjella, atamfikiria Cheed, Killy pamoja na Country Boy.
Mm. Mm. Mm.
Lakini akiwa peke yake atajifikiria yeye tu.
Mm.
Akiwa na Ibra atajifikiria yeye pamoja na Ibra.
Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo mzigo unapungua kwake.
Sawa.
Anakuwa na uwezo wa kufanya vitu vikubwa.
Zaidi.
Yes.
Imeathiri kiasi gani au inamuharibia kiasi gani kwa hizi taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa na ambacho kinaonekana kwamba ni mtu ambaye amewanyonya hawa wasanii, na tunakumbuka tulikuwa wote pia airport, Harmonize alishuka pale.
Okay.
Akazungumza mabaya ambayo alifanyiwa na Diamond Platnumz.
Okay.
Akazungumza namna ambavyo amedaiwa hizo milioni 500 sijui 600.
Yes.
Akazungumza jinsi ambavyo walikuwa wataki yeye aweze kufanikiwa na vitu kama hivyo. Leo hii tunamsikia msanii kutoka Konde Gang akitaka kuvunja mkataba, anatakiwa alipe bilioni 1.
Okay.
Wao wakivunja mkataba anatakiwa kumlipa msanii milioni 10. Zimezungumzwa hizo kwenye mitandao ya kijamii na zinaonekana. Tunaona wasemaji wengi wanazungumza hivyo. Unahisi kwa mashabiki ambao wanamfuatilia Harmonize inamuharibia kiasi gani?
Sawa. Tukienda kiushabiki inaweza ikamharibia kwa asilimia chache.
Mm. Okay.
Lakini kibiashara haimharibii Harmonize.
Mm.
Kwa sababu kibiashara kile kiasi cha pesa ambacho alikuwa anakipoteza kwa ajili ya Anjella, sasa hatokipoteza, atabaki nacho yeye.
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo yeye atakuwa na nafasi kubwa ya kusurvive.
Mm.
Unaona?
Okay.
Kwa hiyo kibiashara hii haimharibii Harmonize.
Mm. Mm.
Lakini kwa
Mm.
ushabiki labda mashabiki wataona kama Harmonize ni kama amekuwa na roho mbaya, unaona?
Mm. Mm.
Anajijali wewe, anajijali yeye pekee. Kwa nini anafukuza watu?
Mm.
Lakini ukumbuke kama akiwasikiliza mashabiki
Hatafanikiwa.
hatofanikiwa, kwa sababu si kila ambacho anakitaka shabiki kitakuwa ni kitu ambacho kiko perfect.
Mm.
Unaona? Ye shabiki anataka kuona kitu kizuri usoni.
Mm. Mm.
Maumivu ya ndani yeye hayafahamu.
Hayafahamu.
Unaona? Kwa hiyo kitendo cha Harmonize cha kuwaondoa hao wasanii ni kitendo kizuri, kitendo ambacho kitamfanya Harmonize apige hatua kubwa zaidi.
Mm.
Na kibiashara haijakaa vibaya, iko vizuri.
Mm. Kitamfanya ajifikirie zaidi yeye.
Yes, atajifikiria zaidi. Kama alikuwa anashuti video ya milioni 15, basi atachukua ile milioni 5 ambayo ilikuwa kwa ajili ya Anjella, ataongeza budget kwenye video yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo atashuti video ya milioni 20.
Mm. Okay.
Je, hajapiga hatua hapo?
Kapiga hatua.
Okay, kwa hiyo
Sawa. Nafasi ya Harmonize kwenye muziki wetu wa Tanzania unaiona wapi?
Yes.
Nataka wakati nakuuliza hiki kwamba unaiona wapi, tuzungumzie kuhusiana na mafanikio ambayo Tunayaona kwa msanii Rayvanny.
Okay.
Amejiondoa kwenye record label ya WCB muda tu kapata tuzo kutoka Dubai huko, umenielewa?
Yes. Yes. Yes.
Ukimwangalia Harmonize ni kama anafanya kazi, lakini hizo kazi zinaishia kusemwa na mashabiki.
Okay.
Hatuoni akipata mbali na tuzo.
Tuzo.
Hata unajua wamezungumza sana watu wengi kuhusiana na endorsement ambazo Harmonize yuko nazo. Kwa sasa hivi hana endorsement yoyote ambayo Harmonize yuko nayo. Hapa tunazungumzia makampuni labda kuwekeza, kutangaza na Harmonize na vitu kama hivyo.
Okay.
Unaiona wapi nafasi yake?
Nianze na lipi? La endorsement au la mambo ya Rayvanny na tuzo?
Chagua ambalo unahisi unaweza kalimudu vizuri.
Kwanza nianze na endorsement. Kwa sasa Harmonize hatujaona akisaini dili la aina yoyote ile.
Yeah, of course.
Kuna makampuni mbalimbali alikuwa nayo, lakini hatuoni kama wakiendelea.
Ni kama wameachana naye.
Ni kama wameachana nao. Sasa hapo kuna mawili. Huenda wameshindwa kuifikia bei mpya ya Harmonize.
Yeah. Bei mpya.
Yes, sasa huenda kama aliweza kuwatoza milioni 100 CRDB, huenda kwa sasa Harmonize amejiona sasa kwa muda huu nimekuwa milioni 100 hainitoshi. Unataka kufanya kazi na mimi, lete milioni 200. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo huenda makampuni yameshindwa kuifikia bei mpya ya Harmonize, au sio? Lakini pia cha pili, huenda makampuni yameona kwa sasa Harmonize hajakizi vigezo ambavyo wao wanavitaka.
Wao wanavitaka.
Yes. Kwa kuna mawili hapo. Na kwa nini waone Harmonize labda hajakizi vile vigezo ambavyo wao wanavitaka? Huenda hizi drama ambazo zinaendelea endelea, huenda kwa makampuni anaona si kitu kizuri.
Hazitufai.
Hizi hazitufai, hatuwezi kufanya kazi na mtu wa namna hii.
Okay.
Unaona? Lakini pia hapo kuna viwili. Huenda wao wameshindwa kufikia, yes, lakini pia huenda wameona ndugu yetu hatufai.
Rate ya Harmonize. Hatufai kwa sasa. Speaking of tuzo.
Oh, speaking of tuzo ni kwamba kwanza Rayvanny amechukua tuzo ni Dubai.
Ya Dubai.
Dubai, okay. Nafikiri hiyo tuzo ameipata baada ya kufanya korabo na Maruma.
Okay.
Yes, ile korabo ya yeye na Maruma imefanya vizuri sana huko Dubai, wapi, unaona? Kwa hiyo Rayvanny kuichukua hiyo tuzo ni nafikiri ni kutokana na ile kolabo ya Tetema ambayo alifanya na Maruma. Ni remix hiyo, unaona?
Okay.
Sidhani kama hiyo tuzo Rayvanny ameipata kwa kazi ambazo amezitoa baada ya kutoka Wasafi.
Okay.
Unanielewa? Kwa hiyo ile tuzo tunaweza tukasema bado inacheza Wasafi.
Wasafi, au sio?
Yes.
Ni kama Harmonize amekuwa msanii wa loko sana. Yaani ni msanii ambaye anafanya kazi zake nyingi zinakuwa zinazunguka Afrika Mashariki.
Loko kivipi kwanza?
Tunaimba nyimbo za umu humu ndani, tunapishana umu humu.
Okay. Ukisema nyimbo za Harmonize zimekuwa roko au msanii amekuwa loko.
Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Unajua watu wengi hawajaichambua albamu ya Harmonize katika ubora ambao huenda watu wenye sikio la muziki walitakiwa kufanya hivyo. Unajua kuna muda hata wazungumzaji wanaangalia, nikisema nini mashabiki wananipokea, nikisema nini mashabiki watacomment vizuri kuhusiana na mimi.
Okay.
Unapomzungumzia Harmonize vizuri, mashabiki wanakupongeza kwa sababu tayari ana fan base kubwa.
Okay.
Lakini unapomzungumzia vibaya, watu lazima watakuponda.
Yes.
Album ya Harmonize inaweza ikawa ina nyimbo nzuri, mimi nimeisikiliza.
Okay.
Inaweza ikawa na nyimbo nzuri, lakini nyimbo nyingi ni nyimbo ambazo zinamwimbia mtu fulani. Sijui kama unanielewa. Ndio maana nikazungumza kwamba huenda anafanya kazi kuzunguka humu humu Tanzania. Leo ukisikiliza nyimbo Nitaubeba, kwa wewe binafsi ni kama kwa sababu unajua drama za Harmonize zimeanzia wapi na zimeishia wapi, moja kwa moja unajua kabisa hapa tunamwimbia Kajala. Umenielewa?
Yes.
Sasa mimi nitaisikiliza kwa muda gani hiyo nyimbo?
Kwa sababu haikuhusu wewe, inamhusu Kajala.
Album karibia nyimbo karibia 6 kamwimbia Kajala.
Sawa. Mimi sitaki kuwa mnafiki. Nataka kwenye ukweli nibaki kwenye ukweli na kwenye uongo nipindishe kwamba no, hapa sio uongo. Unaona? Ili swala la kusema kwamba Harmonize amekuwa ni Kazi zake nyingi zimekuwa local. Pia nimesikia mtandaoni pia, unajua sisi tunaingia ingia TikTok, Instagram, wapi. Haya mambo nimekutana nao sana. Kwa hiyo watu kuzungumzia kwamba kazi za Harmonize hazitoboi sana. Wengi wanalizungumzia hilo. Kwa hiyo nahisi pia yeye Harmonize ameshasikia au amejiona kwamba ni hivyo. Unaona, kwa sababu pia kazi zake nyingi ni ukweli tunazisikia humu ndani, hatuzioni zikitoka nje. Mfano mdogo ni kwamba Zuchu ameingia kwenye tuzo, lakini hatujamuona Harmonize.
Yeah, of course.
Na Harmonize kibongobongo ni msanii mkubwa.
Anafanya vizuri sana.
Okay. Kwa hiyo kwa namna fulani naweza nikakubali kwamba Harmonize kwa kipindi hiki amebase kwenye soko la Tanzania, unaona, au la Afrika. Ingawa nyimbo zake nyingi zinaishia hapa. Mimi sitaki kutumia neno loko.
Zinaishia hapa.
Hilo umelitumia wewe inatosha. Mimi sitaki kutumia neno loko.
Okay.
Lakini hajapoteza kwa sababu Harmonize ana fan base kubwa, ameaminika. Kwa hiyo nafasi ya yeye Harmonize akitaka aende international, ana uwezo huo kwa sababu nafasi anayo.
Ana uwezo. Sawa. Okay, sawa. Tumalizie hili.
Hatuwezi kumalizia, safari ni ndefu.
Sawa.
Okay.
Ila hili linaweza likawa ni kubwa na la mwisho.
Okay.
Harmonize amemwacha Anjella.
Yes.
Amemwacha Anjella, narudia tena kusema neno langu locally.
Okay.
Yaani amemwacha hovyo hovyo. Yaani unajua kuna namna ambavyo unatakiwa kumwacha msanii wako.
Okay.
Sio kumwacha msanii wako kwenye mitandao ya kijamii. Ni story ambazo zilikuwa zinazungumzwa tu kwamba Anjella anataka kuterminate mkataba, anataka kuondoka na vitu kama hivyo.
Okay. Okay. Yes.
Kitu ambacho nimekigundua ambacho kimempanikisha Harmonize ni moja kati ya kipindi ambacho kinafanywa kwenye television na mmoja kati ya watangazaji anapatikana kwenye television nyingine ambayo Harmonize alitoka, na huyo mtu amekuwa akimsema Harmonize.
Yeah.
Inaonekana Harmonize alichukia zaidi kwa sababu wale watu ilionekana wameenda hadi mazingira ambayo Anjella anapatikana na wakavujisha mazungumzo ya Anjella pamoja na meneja wa Harmonize. Usiku huo huo baada ya hao watu kurusha kipindi chao, Harmonize aliandika kupitia Insta story yake, ndo akaandika hayo maneno ya kuachana na Anjella.
Okay.
Kwa ukubwa wa Harmonize na professional ya Harmonize kwenye muziki, ilikuwa ina ulazima wa yeye kuandika, kwa sababu hilo ni tukio zito sana la yeye kuachana na msanii wake, kuliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Kuna muda hasira inakutawala.
Unapozungumza hasira, Harmonize hana management.
Anayo.
Unafikiri ni kwa nini Diamond Platnumz siku hizi, sio siku hizi, toka Harmonize ametoka na drama nyingi amekuwa akizifanya labda kumwattack na vitu kama hivyo, unafikiri Diamond hana hasira ya kumjibu?
Yeah.
Lakini umeona wapi kamjibu? Siku zote huwa anasifia na kusema kwamba vijana wangu hawa nimewakuza wametoka. Yaani anaongea kwa kuweka kwamba mimi ni fulani ambaye nilisababisha akawepo fulani.
Sawa. Naomba nikukatishe maana unaongea sana. Kwa mimi nakosa muda.
Nataka nijue kulikuwa kuna ulazima
Okay, sawa. Sawa. Kulikuwa hakuna ulazima Harmonize kuachana na msanii wake kupitia Instagram.
kupitia Insta story.
Of course kulikuwa hakuna ulazima wa namna hiyo. Ila sasa nataka nikurudishe nyuma. Unajua kufanya kazi na watu ni kazi. Hatuwezi kujua Harmonize amekutana na changamoto gani katika kipindi chote ambacho amekuwa akifanya kazi na Anjella. Na unavyoizungumzia Konde Gang, unazungumzia lebo kubwa ambayo inaweza ikawa ina sheria zake.
Of course.
Unanipata? Za chini chini ambazo tulikuwa tunazisikia ni kwamba Harmonize alinyang'anywa, no, Anjella alinyang'anywa gari.
Anjella gari.
Unaona? Sasa kitendo cha Anjella kunyang'anywa gari, watu wakaja juu, unamnyang'anya vipi gari msanii wako? Unataka atembee nalo vipi? Au yeye atasurvive vipi bila gari na yeye tayari ni star? Watu walikuja juu sana. Lakini nataka nikurudishe nyuma kwamba hata Wasafi kuna muda walikuwa wanawapa adhabu watu wao. Kifesa alishai kupewa adhabu. Unanielewa? Kwa hiyo huenda Anjella alipewa adhabu Konde Gang kwamba tunakupa adhabu ya kutokuwa na gari labda kwa miezi 6.
Kulikuwa kuna, mimi bado nabaki na wewe hapa. Kulikuwa kuna ulazima wa Harmonize kuachana na Anjella kupitia Insta story?
Hakukuwa na ulazima.
Ni mapungufu ya nini?
Inaonyesha udhaifu kwenye nini? Kwenye management.
Hajatangazwa rasmi kwamba ameachana naye. Kwa hiyo
Unataka nikusomee kile ambacho amekiandika? Kwa sababu
alivyokuwa anaachana na Killy na Cheed nini kilitokea? Si alitangaza na walipost.
ilitangazwa rasmi kupitia post ya management.
Yes. Vipi kuhusu Anjella, imetangazwa rasmi?
Maneno ambayo ameandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story.
Narudi pale pale. Yale maneno ni hasira. Inaweza ikawa ni hasira. Hata wewe ukikumbuka kumbukumbu zako za utotoni, ukimkosea mama yako, anaweza akatoa kauli ambayo wewe mwenyewe unajua hii kauli ni kwa sababu mama na hasira. Kwa hiyo hatuwezi kujua, huenda Harmonize kwa wakati ule alikuwa na hasira, lakini yeye ni binadamu, anaweza akajirudi na akatafuta njia nzuri ya kuachana na Anjella. Mbona Killy na Cheed ameachana nao vizuri? Kwa hiyo huenda anaweza akaclear.
Hiyo inaweza ikathibitisha na ikamaanisha kwa kile ambacho kinasemwa kwamba Harmonize hana management nzuri.
Okay. Harmonize hana management nzuri. Hili jambo inawezekana na inaweza isiwezekane. Ukisema Harmonize hana management nzuri, siwezi kujua unawalenga management ipi. Jembe ni jembe, Chopa, Mjerumani au management mpya hii Kajala.
Ukiangalia tu mfumo mzima wa utendaji kazi wa Harmonize na mameneja ambao yuko nao. Unajua sasa hivi watu wengi wanamsema Harmonize kwa sababu yeye ndo alikuwa kipaumbele kwenye kusaini hao wasanii na kuwapromote hao wasanii. Na kibaya zaidi ni kwamba image yake inazidi kuchafuka.
Okay.
Yani watu wanazidi kumsema vibaya. Hatujui leo hii Anjella akianza kufanya interview kuna nini atazungumza, atamuongelea nini.
Atamuongelea nini? Okay.
Umeelewa? Ndio maana nikakuuliza kuna nafasi kubwa inaonekana kabisa, kuna gap la management ya Harmonize na Harmonize mwenyewe. Vitu vingi anavifanya Harmonize na sio management yake. Ukiangalia maneno ambayo yameandika Harmonize kupitia Insta story yake, means kwamba yeye ndio final say.
Okay.
Yeye ndo anaweza akasema hiki kinatakiwa kwenda hivi na hivi. Chopa hajazungumza chochote, ambaye ni meneja wake tunajua. Sasa tunajiuliza Killy alikuwa ni msanii ambaye yuko chini ya management, yani Harmonize ndo ana manage kama ambavyo unaelewa ninachomaanisha hapo. Kama vile ambavyo ipo kwa Zuchu ambavyo meneja wake ni Diamond mwenyewe.
Okay.
Umeelewa? Lakini Diamond meneja wake ni Salam Babu Tale Mkubwa Fella. Sasa Harmonize meneja wake ni nani? Kwa sababu alipotoka Chili, Killy na Cheed, Harmonize kahusika kwenye haya mambo. Umeelewa? Kazungumzwa na naye pia aliposti wa kuaga na vitu kama hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo Harmonize anakuwa sasa sio tu msanii bali anahusika na kwenye management, na nafikiri hii ndio inamfanya anaonekana kubeba mzigo mkubwa zaidi ambao unamfanya yeye asifanye kazi zake, afanye vitu vya wengine. Nini kifanyike?
Kabla nini kifanyike, umezungumzia udhaifu wa management ya Harmonize. Uongozi wa Konde Gang, mimi nafikiri hauna mapungufu. Lakini kitu ambacho tunakiona ni kwamba Harmonize amekuwa akifanya mambo mengi bila kufuata uongozi wake.
Kwa inamaanisha kuna namna anakuwa mbishi kwenye uongozi.
Yaani kuna story ambazo tunazipata kwamba Harmonize hata akishauriwa na uongozi wake, yeye akubali. Yaani kama aliona hiki yeye ndo kinafaa, basi yeye anaenda moja kwa moja kwenye kitu ambacho anaamini kinafaa, unaona? Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwamba uongozi wa Harmonize hauna matatizo. Huenda tatizo lipo kwa Harmonize yeye mwenyewe, hataki kufuata kile kitu ambacho anaambiwa na uongozi. Na ukizungumzia Konde Gang, hata kama na uongozi, lakini final say yeye Harmonize. Hata Wasafi kuna uongozi, kuna nini, lakini je, Wasafi bila Diamond kinaeleweka?
Unapozungumzia bila, yani unajua kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika WCB vinafanyika kwa jina la Diamond Platnumz kwa sababu tayari ameshatengeneza brand ya jina lake.
Yes.
Lakini kuna watu ambao wana sauti kuliko Diamond Platnumz. Na hichi kinatakiwa na nafikiri Harmonize anatakiwa apate mtu ambaye ana sauti kuliko yeye.
Labda Kajala.
Anyway, nataka nikuulize swali. Wewe umeniuliza maswali mengi hivi. Sasa mimi nataka nikuulize swali. Kuna moja kati ya comment ambazo nimeziona mtandaoni, wanadai kwamba kwa namna fulani Kajala anaweza kawa amehusika kuondoa wasanii wote.
Nataka nikwambie tu kama ni Kajala ameamua kumshauri kitu kama hicho Harmonize, huenda tunahitaji kuwa na mameneja wengine watatu wenye mfano kama huo wa Kajala, kwa sababu ukiangalia Harmonize peke yake tu anataka mafanikio, umenielewa? Na ndio maana wakati Harmonize anasema sitamsupport msanii yoyote, ni kipindi ambacho yupo na Kajala.
Yes. Yes.
Ndio maana Harmonize alikuwa asipopost nyimbo ya msanii wake akiachia, watu pia wanaongea. Sasa inashindikana kueleweka kwamba Harmonize anajisupport yeye au anawasupport yeye mwenyewe, hajafika anakoelekea.
Okay.
Na unakuwaje na nguvu ya kumbeba mtu ambaye wewe tu mwenyewe bado hujafika? Yaani wewe unataka kupambana na watu alafu bado hujafika, ubebe watu.
Ubebe watu.
Kwa hiyo kama ni Kajala, mimi naweza nikampongeza kwamba ni maamuzi mazuri ya kuachana na hao wasanii ili aweze kufanya kazi zake kwa ukubwa zaidi.
Yes.
Lakini tu mimi nachokiona tu ni namna ambayo ameachana nao, ndo namna ambayo naona tu kidogo ilikuwa sio professional. Yani anatakiwa kuachana nao by professional, yani namna ambayo watu wanabaki wana amani kuliko hapa tunavyosikia kwamba sijui manyanyaso, mara kanyang'anywa gari, sijui nini. Kwa hiyo kwa maamuzi hayo mimi nafikiri yako sahihi.
Kwa hiyo unaunga mkono Harmonize kuondoa wasanii.
Kama ni ushauri wa Kajala, naunga mkono.
Unaunga mkono. Okay. Lakini ambacho hujakipenda,
Amefanya namna ambavyo ameachana nao.
lakini vitu vingine vyote safi.
Yani Harmonize hata akimtimua hadi Ibra akabaki peke yake, ni safi, ila tu anaachana naye katika namna gani?
Ah. Okay.
Umenielewa? Ndio maana alikuwa anatoa kauli za kwamba Konde Gang ni record label kubwa, alafu ina wasanii ambao wote wanaweza wakajibeba. Kwa nini? Alikuwa anatafuta namna ambayo yeye ataweza kufanya kazi zake na hao wasanii watafanya kazi zao bila kumtegemea yeye. Ndio maana alikuwa anatoa hizo kauli.
Okay.
Lakini bado tu inafikia kwamba ndio maana unamuona mpaka leo hii Mbosso anaachia EP lakini Diamond yuko pale. Kwa nini? Kwa sababu anaona ni kama akienda peke yake haitoenda.
Kwa lazima mshike mkono.
Lazima amshike mkono.
Okay.
Hasa hicho Harmonize ndo alikuwa anakikwepa, lakini anaonekana kimeshindikana, ndio maana akaamua ni bora kuachana nao, utawasaidiaje?
Sawa, nataka nikurudishe hapa. Unahisi ni kweli Kajala amehusika katika kushauri?
Inawezekana management unajua manager ambaye analala na wewe kitanda kimoja ni rahisi kuwa anaongea na wewe vitu vingi sana, tofauti na yule manager ambaye mnapigiana simu. Kama ulivyosema, nikimwangalia Chopa, ni manager ambaye sidhani kama ana uwezo wa kumkataza jambo Harmonize, kumuingia acha hiki.
Kumuingia moja kwa moja kwamba bwana acha hiki. Okay.
Lakini nikimwangalia Kajala kwa ushawishi wa mwanamke pia ana uwezo.
Kwamba baby fanya hivi.
Baby nikiangalia
Muondoe Anjella baby.
anaweza tu baby amelala kifuani pale naye anapiga gym baby. Ukiangalia competition ambayo uko nayo, Rayvanny saizi kachukua tuzo huko. Diamond huyo ameona anavyokimbiza, Zuchu naye anakuja kasi, wewe unapambana na hawa. Anjella huyu utamfikisha wapi baby?
Muondoe tu.
Ameshikwa ndevu. Wewe unategemea nini? Lakini Chopa apige simu au akae kikao na Harmonize amwambie bana tunaona tumpunguze fulani. Yaani Chopa anaweza akaletewa mawazo ambayo yalijadiliwa usiku na Harmonize.
Okay.
Hivyo.
Kwa hiyo unaunga mkono Harmonize kuondoa na unahisi sasa baada ya Harmonize sasa tunaona atabaki na Ibra.
Mimi naunga mkono ila tu
Let's say tuchukulie mfano amebaki na Ibra. Unamuona wapi ndani ya miaka miwili? Atafika hizo level za international?
Kwa jinsi ambavyo unamwangalia Harmonize bana, unaweza ukashangaa saini wasanii wengine tena pale.
Weka tuweke.
Pale unaweza kushangaa kuna wasanii wamesainiwa.
Okay.
Kama sio Abichami unaweza ukasikia Sarafina kwa watoto wa kike, kwa sababu naona ndo watu wake yuko nao karibu, umenielewa?
Yuko nao karibu. Okay, okay.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa, unajua Harmonize anachoangalia ni kwamba kila siku azungumziwe. Kwa hiyo atakapomsaini msanii mtaanza kuandika msanii mpya na nini na nini, kwa hiyo ataendelea kuzungumziwa. Lakini kama akiamua kufanya muziki, anajua.
Yeah.
Yaani Harmonize leo hii tu, yaani kwa mfano mimi nilikuwa naangalia ule ushikaji wake wa zamani na Burna Boy.
Atakuwa mbali.
Leo hii tu Harmonize akipata shavu ya kuimba na Burna Boy, Dunia yote itajua, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo uimbaji wake ni tofauti na uandishi wake ni tofauti. Angalia tu nyimbo ambayo alitoa na Burna Boy na Diamond alikuwa. Yaani akipata tu gap la kuimba na msanii kama huyo, sio anatoboa, dunia inamjua yani.
Anatoboa. Anaua. Okay.
Umeona? Lakini dunia inashindwa kumjua zaidi ya Harmonize kwa sababu anaimba nyimbo za kwetu.
Sawa, turudi hapa.
Yani
Maana umesema unataka tumalize. Nataka turudi hapa. Anjella bila Konde Gang unamuona wapi?
Atakuwa ni msanii wa kawaida
Chini alipokuwa au level ile ile?
chini. Yaani unajua kama alipokuwa Konde Gang alikuwa na uwezo wa kupata fan base ile ambayo inamfuatilia pia. Sasa hivi kama akipata management nyingine nzuri anaweza akaendelea kufanya vizuri.
Okay.
Anjella anaimba.
Okay.
Lakini unajua kuna watu wengi wa zaidi wanaimba.
Okay.
Ila tunachokizungumzia hapa ni ile nguvu. Mbosso si anaimba?
Yes.
Enoch Bella si anaimba?
Yes.
Lakini kwa nini tunamuona Mbosso zaidi kuliko Enoch Bella?
I see management.
Umeshaelewa sasa hapo. Kwa hiyo uchaguzi sahihi wa management ndio unaweza kumfanya mtu akaendelea kufanya vizuri zaidi.
Yes. Lakini huwezi jua, labda pia Anjella anaweza kapata management nzuri ambayo ikawa bora zaidi ya Konde Gang.
Shida ni moja tu. Muziki wa sasa hivi kuna watu ambao wana watu wao. Kwa wasanii wa kike. Abby Chams anaimba vizuri. Yani kuna ukimwangalia Zuchu, ukimwangalia kuna yani ukimwangalia Nandy, ukimwangalia Sarafina, unaona kabisa ni wasanii ambao wanaimba vizuri. Lakini kuna level tu imefikia wako hapa. Hapa.
Kwa sababu kuna watu wana watu wao.
Kuna watu na watu wao.
Sawa, mimi naona hiyo inatosha.
Inatosha, umalizika. Bana watazamaji bana, huyu ni CEO. Kama ambavyo nilisema. Unajua tumeongea na CEO. Watu mnatakiwa kuelewa. CEO wa Mbengo TV.
Okay.
Platform ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 1.
Tunashukuru.
Ukiingia YouTube ukaandika tu Mbengo utaona pale wanafanya kazi nzuri sana. Mimi naitwa JS.
Thanks.
Mimi nafikiri ukisubscribe hapo kupitia platform yetu ya Bongo Touch utapata habari zaidi. Lakini jamani, nasisitiza tulikuwa na CEO
Mbona umenipamba sana?
wa Mbengo TV.
Nataka nirudi kwako. Mbona umenipamba sana?
Karibu sana bana. Unajua kutembelewa na mtu mkubwa. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Labda nizungumze hiki. Mtu anaweza akawa anajichukulia poa. Lakini kuna watu wanamchukulia kwa ukubwa zaidi. Umenielewa bana? Kwa sisi ambao haujawahi kuwa mtangazaji, haujawahi kuonekana kwenye TV, umeelewa? Umeanza from zero, haujawahi kupata booster yoyote kwamba labda unaonekana kwenye TV, labda TV fulani kubwa unahoji watu na nini ikakubeba.
Ikikubeba.
Yaani wewe umeanza from beginning, una zero, umepambana mpaka leo unafikisha subscribers milioni 1, watu wanakufuatilia na hujatokea brand yoyote kubwa. Yaani wewe mwenyewe ndio brand. Ni jambo la kujipongeza. Kuna watu wanatumia migongo ya redio na TV zao kupata watu, lakini leo hii wewe utampigia msanii simu atakunyima interview, utafanya voice over.
Okay. Yes.
Lakini kuna mtu anapiga bana, sisi tunatoka kituo fulani cha redio, mimi ni fulani, msanii hawezi kukataa. Kwa hiyo ndio maana nakupongeza jamani, huyu ni CEO. Nimeongea maneno mengi sana, mimi nafikiri tuishie hapa. I go by the name JS, behind the camera ni Zirutema.